Vyuma vimeumana tena huko Urusi. Hii inaitwa chuma juu ya chuma, biskuti ya chuma, ugoko wa mende. Viongozi wetu wanaona ila hawasikii. Imekula kwao, lakini imekula na kwetu pia. Wanasema disco la watoto halikeshi, cheza na mambo yote lakini usicheze na muda. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametia saini amri ya kutangaza vikwazo vya kiuchumi kujibu kile ikulu ya Urusi imekitaja kuwa ni hatua zisizo za kirafiki zilizochukuliwa na nchi kadhaa za kigeni na mashirika kimataifa. Kama dunia tunaingia katika wakati mwingine mgumu zaidi. Bi Ursula von der Leyen, mwenyekiti, rais wa Umoja wa Ulaya, amedai ya kwamba vikwazo zaidi vinahitajika na kupiga marufuku mafuta kutoka Urusi. Vipi kuhusu gesi? Hata hivyo, mtaalam von der Leyen ameliambia bunge la Ulaya ya kwamba Umoja wa Ulaya utaondokana na kumtegemea Urusi katika upande wa mafuta miezi 6 ijayo, na kwa kuongezea tu ni kwamba mpaka sasa mataifa ya Ulaya yananunua mafuta kutoka Urusi mpaka hivi sasa. Kama hiyo haitoshi, chini ya amri hiyo, serikali ya Urusi imepewa siku 10 kutayarisha orodha ya raia na kampuni za kigeni za kuwekewa vikwazo pamoja na kutunga masharti ya ziada yatakayoweka vizuizi kwa miamala ya kifedha. Urusi wao wanakwambia the winter is coming. Waswahili wanakwambia ya kwamba watajua hawajui au mtajua hamjui. Urusi itatumia amri hiyo kupiga marufuku uingizaji wa bidhaa na malighafi kutoka kwa watu au kampuni zilizo kwenye orodha yake ya vikwazo. Hofu kubwa imetanda, maana Marekani huwa anaagiza mapipa 6,000 kila mwezi ya mafuta kutoka Urusi na pia madini ya uranium. Marekani anatumia bilioni 1 katika madini ya uranium na asilimia 16 mbolea Marekani anatoa Urusi, na mbali na vikwazo bado Marekani anafanya biashara na Urusi. Lakini wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Urusi Minister Sergei ameitaarifu NATO kuwa Urusi itaharibu kifaa chochote cha usafiri cha NATO kitakachojaribu kuingiza silaha au vifaa vya kijeshi nchini Ukraine. Rais wa Iran mwaka 2005 hadi 2013 aliibua mjadala na alikaribisha wote katika malumbano ya hoja. Adolf Hitler ni Myahudi. Wapo waliomshutumu, lakini hakuna aliyeweka hoja kinzani mezani. Mjadala huo umerudi upya tangu waziri wa Urusi Sergei Lavrov kudai Zelensky ana damu ya Kiyahudi kama ilivyokuwa kwa Adolf Hitler. Shida ilipoanzia hapo, lakini hakuna hoja kama nyakati za Ahmadinejad 2005 hadi 2013. Hoja imekuwa viloja. Waziri Naftali Bennett alijibu kwa haraka ni matusi kwa Wayahudi na waombwe samahani. Hivi ni vituko, alisema haiwezekani Wayahudi kujizuru wenyewe. Moja, ukweli Wayahudi hawana utukufu unaofikiriwa, ni upungufu wa akili hasa kwa wale waliojipendekeza. Mbili, Wayahudi walifanya mabaya hata kuwaua manabii. Tatu, Wayahudi ni wapagani waliokosa Mungu, sio Waislamu, sio Wakristo, japo kuna wanaojipendekeza sana hasa kwa wale wazungu wa Mashariki ya Kati. Nne, Wayahudi hatuoni wala hatusomi popote katika Biblia kama walisamehewa zaidi ya kupewa laana na Yesu mwenyewe. Tangu sasa hamtaniona tena hata mseme ajaye amebarikiwa kwa jina la Bwana. Tano, Wayahudi ndio watu wa kwanza biblically timeline kuabudu ng'ombe. Kuhusu Adolf Hitler, ni kweli mtoto wa baba wa Kiyahudi aliyekimbiwa na baba yake. Adolf Hitler alikuwa na ndugu zake wa mama mmoja, Ida na Gustav. Hao walikuwa wakubwa wa Adolf. Baba yao alikuwa mtoza ushuru mpakani Austria na Ujerumani, na alikufa mapema kabla ya kuzaliwa Adolf. Ndipo mama yake akaonekana kuwa na mimba ya mtu mwingine Myahudi, wala hakumtunza Adolf Hitler. Hivyo chuki yake kwa Wayahudi ni matokeo ya kutelekezwa na baba yake mzazi. Saba, kwa sasa ubaya wa Wayahudi upo wazi kuliko enzi za Adolf Hitler. Ni taifa la kwanza Mashariki ya Kati kutangaza ushoga na kulinda haki zao kikamilifu. Nane, Zelensky ni mfano sawa wa Adolf Hitler. Huyo jamaa aliamua kuwatoa kafara bila sababu ya maana kwa Urusi, ili mradi tu awafurahishe watu wa Magharibi. Hivyo Clara, mama yake Adolf, aliishi na mtu mwingine zaidi ya mzee Alois. Tukiachana na hayo, Umoja wa Ulaya umetaka kupiga marufuku mafuta ya Urusi. Umoja wa Ulaya unajiandaa kutangaza vikwazo dhidi ya mafuta ya Urusi, Huku mapigano yakiendelea nchini Ukraine, vikosi vya Urusi vimeishambulia miji ya mashariki mwa Ukraine. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amependekeza vikwazo vya mafuta kwa awamu dhidi ya Urusi kuhusiana na vita vyake nchini Ukraine, pamoja na kuiwekea vikwazo Benki Kuu ya Urusi katika hatua ya kuitenga nchi hiyo. Iwapo mpango huo utaridhiwa na serikali za nchi wanachama wa umoja huo, utakuwa changamoto kubwa kwa ukanda huo wa kibiashara unaotegemea nishati kutoka kwa Urusi, na lazima utafute vyanzo mbadala. Rais wa Halmashauri Kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema mpango huo unalenga kufuta uagizaji mafuta ghafi kutoka Urusi katika kipindi cha miezi 6 na bidhaa za mafuta yaliyosafishwa kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Alisema hivi: leo tunawasilisha awamu ya 6 ya vikwazo. Kwanza tunawaorozesha maafisa wa vyeo vya juu na watu waliofanya uhalifu wa kivita Bucha na wale wenye dhamana kwa kuzingirwa kwa mji wa Mariupol. Hii inatuma ishara nyingine muhimu kwa maafisa wote wa utawala wa Kremlin. Tunawafahamu, tutawabebesha dhamana, hatutawaacha mkimbie kwa makosa haya. Von der Leyen pia amesema benki ya Sberbank ambayo ni mojawapo ya benki kubwa za Urusi imefutwa kutoka mfumo wa kufanyia miamala ya fedha wa SWIFT, na benki hii inajumuisha asilimia takriban 37 ya sekta nzima ya benki ya Urusi, na pia watazifungia benki nyingine kubwa zisiutumie tena mfumo huo wa SWIFT. Kwa njia hii wataziathiri benki ambazo ni muhimu kwa mfumo mzima wa fedha wa Urusi na uwezo wa Rais Vladimir Putin kufanya uharibifu. Televisheni za Urusi zimepigwa marufuku Ulaya. Umoja wa Ulaya pia umezipiga marufuku televisheni tatu kubwa zinazomilikiwa na Urusi zisipeperushe matangazo yake Ulaya. Von der Leyen amesema vyombo hivyo vya habari havitaruhusiwa kusambaza maudhui zao tena katika nchi za Umoja wa Ulaya, lakini mfumo wowote ule, iwe ni kwa njia ya satellite, internet au app za simu za kisasa za smartphone. Amesema wamezitambua televisheni hizo kama vyombo vinavyotumiwa kueneza na kukuza uongo na propaganda ya Rais Putin kwa nguvu kubwa, na hawapaswi kuzipa uwanja wa kusambaza uongo huo. Yaani wazungu wanahangaika sana, wameona watu wameanza kujua ukweli kuhusu shetani wao, na wao wameanza kupiga marufuku vyombo vya Urusi kuripoti matukio yao. Ila Putin amewakalia kooni, wanatapatapa. Kumbuka, koti la babu halikosi ugoro. Acha kutishia watu kisa una pesa. Acha kutishia watu kisa una cheo. Tambua ya kwamba shida hazinaga wenyewe. Mwisho. Shukran kwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.